Mimi mambo ya Mheshimiwa Gachagua na William Samoei Arap Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga wote wanafanana. Adui ya Mkenya ni watu watatu hii nchi yetu. Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Prime Minister na Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, wote wanafanana. Kama tunataka mageuzi wa Kenya, tuhakikisha wote hao watatu waende nyumbani. Na kama mtu anasema ati ya kwamba Raila Odinga asimame, wacha Ruto amalize tamu yake, kwa sababu wote wanafanana. Ukiondoa Ruto ulete Mheshimiwa Raila Odinga, bado umerudisha Ruto. So the only option, ujinga yenye Gachagua ako nayo, ujinga moja primitive, hiyo ndio inasumbua Gachagua peke yake. Hiyo ndio inasumbua Mheshimiwa Gachagua. The same same man Gachagua alipokuwa naibu rais, huyu ndio jamaa alipanga njama ya kuiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta. The same same man ndio jamaa amefanya njama ya kuambia Uhuru Kenyatta ni mwizi na baba yako ameibia Kikuyu shamba. My friend Mheshimiwa Gachagua, tafuta wajinga wenzako Central. Raila Odinga sio mjinga namna mnamuona. My friend, we cannot follow such a, my friend. Hatuwezi. Nataka kuambia Mheshimiwa Geoffrey Gachagua, Honorable Mheshimiwa Riggy G, hatuwezi kufuata viongozi namna kama wewe, ya kwamba wewe kama Gachagua hakuna mahali munahusika na Mheshimiwa Prime Minister Odinga. Wewe kama Gachagua uliambia kwamba Raila Odinga hawezi husika mambo ya Central Kenya. Ni nini umeona kwa Raila Odinga? Shida ya Mkenya ni watu watatu: Gachagua na kabila yake, na Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto.
Mjukuu wa bunduki.
Mambo ya Raila na Ruto na Gachagua kwisha, hatutaki mambo yao. Na kama inabidi tuchague Raila Odinga, wacha Ruto amalize term yake, tumalize na KANU mara moja. Hatuwezi chagua mtu ambaye tunatoa Kalonzo, tunatoa William Ruto, tunaleta Kalonzo. Hizo ni upusi. Kwa sababu zote ni KANU. Hizo ni vinyangarika wote, wote wasege wakisega. My friend, na hii jambo ambayo wengine wamekaa kwa kona ati wanasema mimi nataka Raila Odinga ati anisaidie. Huyu ndio Raila Odinga ule muizi ambao ulikuwa unataka kumuua. Huyu ndio ule mganga ulikuwa unataka kumuua. My friend, Gachagua, tafuta rika yako. Central hakuna rika yako hata kidogo. Kwa sababu hauna maono na hauna uongozi ndani wako. Wewe tu ni tapeli ya kawaida tu ya Central Kenya.
Alright. Ndugu, kwa mada kwa sababu ya muda na wakati. Watu wa Western. Hello? Watu wa Western. Nataka muende muambie huyo muhindi mwenye mnakuja hapa kutetea. Hiyo pesa kidogo ilitolewa ya bonus
Lazima irudi kwa ile akaunti ilitoka.
Tumeelewana? Muende mumwambie lazima hiyo pesa irudi kwa hiyo ndio inaendewa hapo. Hiyo tumemaliza mambo ya miwa. Tuende kwa mada ya Gachagua. Kuna wakati ilikuwa kuonyeshana ubabe ya mtu ya kisiasa. Gachagua mwenyewe akaambia Raila hautapanda hiyo mlima. Akina mama wengine hapo wakabaia baba viatu fake fake wakampelekea. Baba akaenda akajaribu kupanda mlima akashindwa. This time tunataka kuonyesha baba kwamba sisi kama watu wa mlima tulikuwa kwa hii bunge juzi mkiambia Ruto watu wa mlima ni waongo, hawatafanya president. Tukampatia shares akakuwa president.
This time round
Tunataka pia sisi tumuonyeshe tunaweza fanya baba Raila, tunaweza fanya Raila akuwe president. Kwa hivyo penye mko mjue sisi watu wa mlima ndio tunakuja kuharibu hiyo maneno. Asanteni sana, hata mkipiga kelele hiyo ndio ukweli.
Enda hospitali, lakini ujue Ruto atatawala Kenya mara pili, na vile ameungana na Raila. Hayo vijana oye! Vijana oye! Tutaingiza Ruto mara pili, hata kama Kikuyu anafanya nini na Wakamba, na hakuna kitu ambao tutasikia, kwa sababu Kikuyu ametawala mara mingi na ametawala Kenya mara mingi na toseki. Hakuna ingine ambao tunaweza kusikia mambo ya hii makamu ambao aliwacha serikali kama ako na mambo mingi, na anasema ati Raila anataka Raila sahihi. Hakuna huyu, hakuna kitu anapatia Raila ati anapatia Raila ongozi. Yeye ndiye wananchi, yeye ndiye wananchi. Wananchi ya Kenya iko wengi, na Gachagua hawezi kudanganya Raila, alafu Raila ati arudi pande ya Kikuyu ndio Kikuyu apate njia ya kutawala. Hakuna kitu kama hiyo. Vijana oye!
Utupe nini bwana, turekebishe mzee.
Haya, asanteni sana wana.